Nakupa siri moja, mtafute mwanaume unayemburuza wewe, mtoto wa kike.
Ndani kabisa.
Hey, mashamshamu hatuna mbambamba, tuna mba mba mba.
Bwana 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 bwana, jana ilikuwa siku ambayo sijui hata nianzie wapi.
Mm. Sema boma ye.
Boma ye, boma ye.
Ehe.
Mbona boma ye?
Ehe.
Jamani, watu ambao mnaangalia na kutazama YouTube yetu, lakini pia ambao mnatusikiliza kupitia 88.9 Wasafi FM.
Mhm.
Jana bwana, nilimuona Diva the Boss katika kurasa wake wa Instagram ameandika single lady.
Ndio. Mm. Yaani kwamba yeye yuko single ana enjoy.
Yuko single, ana enjoy.
Mm.
Ikabidi sasa baadaye mimi nikamtumia ile nikaingia kwenye Instagram yake nikam-DM, nikamwambia Diva, vipi tena?
Eh, uko. Mm. Single imekuwaje?
Single imekuwaje?
Mm.
You are ready to nini?
Tumingo.
To mingle?
Mm.
Akunijibu.
Akakaa kimya.
Baadaye baadaye hivi akanitwangia, nikamuuliza Diva vipi?
Eh.
Mimi nikamtafuta tena.
Mm.
Diva, imekuwaje tena ndugu yangu, mbona huko tena huko single lady?
Single. Mm.
Akaniambia mimi nimechoshwa.
Amechoshwa yeye.
Nimechoka sana Dida.
Amechoka na nini?
Nikamwambia umechoka na nini? Akaniambia nimechoka sana, napitia mambo mengi sana.
Kwenye ndoa.
Ehe.
Kwa vile wanavyobusiana kumbe kuna mambo mengi anapitia.
Yaani kwenye ndoa sisi hatujui nini kinachotokea.
Ehe.
Kwenye ndoa kuna watu wengine wana siri zao kwenye ndoa, sisi hatuzijui.
Vile wanavyopika pamoja kumbe kuna.
Navo kwa kwani kwa Haji Manara huko unaona nini?
Ehe, tuendelee. Kwa Haji Manara si tukio moja tukapigwa. Kwa Haji Manara sikapigwa tukio moja.
Matukio ambayo alikuwa anatokea kwake yule mwanamke alivyokuwa anaelezea na nini na nini na Haji Manara, kwa matukio ambayo alikuwa anayapata kule alikokuwepo, alikuwa na wewe ulikuwa unajua kwamba Haji Manara na mwanamke aliokuwepo naye alikuwa hampikii, ulikuwa unajua hilo?
Ah. Mm. Nilikuwa sijui.
Ulikuwa unajua kwamba Haji Manara anatukana, ulikuwa unajua hilo?
Hapana, nilikuwa sijui.
Ulikuwa unajua kwamba Haji Manara kumbe anapokewa mbele ya marafiki zake, ulikuwa unajua? Sasa si umekuja kujua sasa hivi?
Hilo nilikuwa nimesikia. Eh.
Haya, Rushaina anasema alikuwa anapigwa, wewe ulikuwa unajua kama anapigwa?
Hiyo nilikuwa sijui.
Kwa hiyo hizo ni baadhi ya siri ambazo ziko ndani ya ndoa, ziko katika maisha ya ndoa ambayo watu wanayaishi sasa hivi huko tunapozungumza.
Mhm. Mhm. Ehe, Diva akasema anapitia mengi.
Tunawaona kwenye Instagram wana furaha, wanacheka, lakini wanapitia mambo mengi sana.
Mm.
Ila inapofikia hatua unaposema I'm fed up, inakuwa you are fed up.
Mazito. Mm.
Umenielewa vizuri?
Mhm.
Sasa Diva jana nilizungumza naye kwa kirefu kidogo. Kwani vipi? Akaniambia nimechoka. Umechoka nini? Yaani inavyosemekana kwamba mwanaume mara nyingi anamtishia tishia labda nitakuacha na nini na nini na nini.
Mm.
Umenielewa vizuri? Diva akamwambia poa, haina shida. Lakini inavyosemekana pia kwa vipigo ambavyo anapigwa pia vimemchosha.
Na ni Diva. Ile oh my god, kumbe anachezea kipigo.
Oh my God, oh my God, oh my God, oh my God.
Kumbe anakula vibao.
Waya, wivu wa mapenzi pia unachangia.
Bwana anaona wivu.
Bwana mkubwa unaambiwa ni ana wivu kiasi kwamba hataki hata Diva kwenda yani kwenda hata kwenda yani kwenye mapati, kwenda kwenye sehemu zake za biashara, kafungua duka, umenielewa?
Kwenye mapati haya. Mm. Mm.
Hata kwenda kwenye biashara inakuwa ngumu kuondoka.
Mm.
Sijui umenielewa?
Inakuwa shughuli.
Ehe, inakuwa shughuli kutoka kwenda kwenye nini. Lakini hayo ni mapenzi, umenielewa?
Mm. Mm.
Lakini ikifikia hatua kama mtu anakukatalia kwamba usiende hata sehemu yako ya biashara, kidogo mtihani huo, umenielewa?
Ni matatizo kabisa.
Hayo ni matatizo.
Mm.
Sasa inavyosemekana kwamba pia kipigo, matusi, kejeli, dharau kutoka kwa mwanaume kwenda kwa mwanamke vimekuwa vikikithiri katika familia yao.
Dharau. Mm. Mm.
Umenielewa eh?
Ndio.
Yaani kuna vitu ambavyo vinaweza vikatengenezeka afu vitu vikakalika chini, vikaongeka, vikaongeleka, lakini baadaye yani matusi ndio sehemu ambayo inamchukiza mtu.
Mm. Mm. Kejeli.
Kejeli na vitu kibao vinakuwa vinamfanya kwamba mtu mmoja ajione kwamba yeye sio wa thamani.
Mm.
Sijui unanielewa vizuri eh?
Na yule bwana mbona alikuwa anatoa mashairi vile anahimiza watu wasi.
Mashairi unaweza ukapewa mashairi popote pale Babu Idi, mashairi si hapo. Kwani yule nani atoe mashairi yule? Yule nani yule?
Mabro.
Mabruk atoe mashairi.
Mm.
Lakini pia naye anapata matatizo kwenye nani?
Ana majanga yake.
Kwenye ndoa au labda ana majanga yake mengine.
Mm, mm.
Sijui umenielewa eh?
Mhm.
Kwa hiyo kuna vitu ambavyo katika ndoa sisi hatuvijui, wao wenyewe tunaviona. Kwa sababu juzi Diva mimi nikasema oh, okay, oh my God, watu wanapendana kumbe, malavidavi kissing na nini na nini tunaviona eh?
Mm. Mm.
Lakini sasa imefikia hatua kwamba ni kupigwa, akichelewa kidogo kurudi nyumbani kipigo,
Akifanya hiki
akitaka kutoka kwenda sehemu kelele,
kelele, kejeli.
umenielewa eh?
Eh.
Pia matusi Ambaye anatukanwa, kitu ambacho kimefanya nini?
Kimemchosha.
Kimemchosha. Sasa bwana mkubwa alimwambia bwana yeye kama vipi?
We nenda.
Mimi na wewe basi.
Bwana mkubwa alimwambia hivi.
Mimi naondoka zangu, bwana ndo alitaka kuondoka.
Yani kama alikuwa namna nini hivi?
Kama alikuwa anamchengesha, kama alikuwa anamdonolea, kama alikuwa anamjaribu.
Anamdonyolea.
Diva akasema, oh, okay, basi haina shida.
We nenda.
We nenda. Na yeye alikuwa ameshachoka sasa. Kwa sababu vipigo, kuvumilia maumivu, kwa sababu hata kuna kipindi alikuwa anaumwa.
Ngoja kwanza, yani bwana mkubwa anataka kuondoka maana pale ni nyumbani kwa Diva.
Sasa mpaka mtu akitaka kuondoka nyumbani kwa nani hapo?
Tuendelee.
Anatishia mimi nataka kuondoka. Diva akamwambia sawa, nenda.
Fine, nenda.
Haina shida. Sasa mwanaume kama alikuwa anajaribu, kama alikuwa na testi zali kwamba aone kama ataondoka au vipi, Diva akamwambia sawa, na mimi vile vile nimechoka. Na mimi naondoka zangu. Sijui unanielewa?
Kila mtu amove on.
Kila mtu aondoke sasa, naye kashachoka. Unajua Babu Idi, katika maisha mapenzi, vipigo, kipigo cha nini?
Ukichoka.
Kwa nini tunapigana? Kwa nini tusiambiane? Kwa nini tusikae chini?
Alafu
Kwa nini tutukanane? Mnatukania mpaka wazazi?
Adida, kwenye mapenzi sometime inaweza ikatokea mabishano ya hapa na pale.
Kawaida, kawaida
Kawaida, lakini sasa sio mpaka inafika sasa inakuwa matatizo, kupigana tena, kutukanana, kukashfiana.
ya kupigana, kutukanana, kukashfiana,
Alafu tena tunagombana sisi, unaingiza familia yangu.
Umenielewa? Kitu ambacho kimemchosha pia, akaona cha kufia nini?
Ya nini?
Haya, bwana akamwambia haya, mimi naondoka. Haya, sawa, nenda.
Ya, nenda, safari njema.
Kama kuna kitu unakitaka cha kwako unataka kuchukua, chukua.
Chukua.
Kama unataka kitu nikugaie mimi cha kwako, uende, nenda.
Ikawaje?
Sasa bwana nyuma akaondoka. Diva akaja zake kazini, kafanya kipindi kama kawaida.
Kama kawaida.
Kama kawaida. Umenielewa? Lakini kabla ya hapo, yani inasemekana huko nyuma Diva aliumwa. Ile alilazwa ile.
Ile kipindi kile.
Alilazwa, na alivolazwa bwana mkubwa akapigiwa simu. Alipopigiwa simu akaambiwa kwamba mkeo amelazwa.
Mkeo kalazwa.
Akasema kwani mimi dokta?
Bwana we.
Sheikh Abdul Razak, popote pale ulipo.
Al-Habib.
Mbona wana mkono ufanani? Kupigana ufanani?
Fanani. Wewe ndio unatoa mafunzo.
Wewe ndio unatupa mafunzo sisi. Mbona mshemeji yangu mimi tumeenda Zanzibar juzi. Tuko Zanzibar. Kanipigia simu kaniambia naomba mlinde mke wangu.
Na ukasema mental off.
Nikasema alhamdulillah, wanaume kama hawa wakupiga simu, jamani Juma Lokole na kuona hapo, naombeni mnilindie mke wangu.
Mental off kabisa. Ukasema mental off.
Na bahati nzuri mimi na Diva tulilala chumba hiki Nikamwambia nimetumwa nikulinde Zanzibar huko.
Kimoja.
Mumeo anasikia ka pressure kisije kikampanda huko.
Kumbe mtu ana mkono wa kupiga.
Sasa ndio hapo nataka nimuulize Sheikh Abdul Razak.
Imekuwaje?
Imekuwaje mahaba yale ambayo wewe unatuuliza sisi, mke wangu yupo, mke wangu mko naye hapo, mke wangu vipi vipi Nilindieni mke wangu, nimelinda goma lako mpaka narudi Dar.
Diva sasa alivyokuwa kwenye kipindi, alivyofanya kipindi.
Amefanya kipindi amemaliza, inasemekana kwamba Sheikh Abdul Razak, tumeona picha zimetapakaa kwamba bwana mkubwa kile kitu hajakikubali, kazimia.
Kazimia. Stars bwana naye.
Kazimia.
Shekhe wetu naye. Shekhe wetu naye.
Kazimia. Sheikh Abdul Razak jana baada ya Diva kusema kile na Sheikh Abdul Razak anadai kwamba kumbe wewe ulikuwa unataka tu mimi nitamke kitu ili uweze kutoka, ina maana kwamba ulikuwa umejiandaa.
Hasa utamke.
Kwa hiyo Sheikh Abdul
Alikuwa anatekenya.
ulikuwa unamtekenya au ulikuwa unataka nini?
Maalim Sheikh Abdul Razak, salamu alaikum popote ulipo bwana.
Ulipo. Tunarejea.
Wasafi, Wasafi FM.
Sikia tangazo maalum toka
Wasafi FM.
Kama tobo tobo ndo hilo kwa presenter ambaye umechillax kitaa na uko na ndoto. Je, una kipaji cha utangazaji na una ndoto ya kuwa presenter mkubwa anayefuata Tanzania? Sasa hii ni nafasi yako ya kutusua. Wasafi Media inakuletea Wasafi Presenter Search 2023 ambapo watatafutwa wakali wenye vipaji vikubwa vya kutangaza kwenye redio na TV pamoja na wale wababe na wakali.
Wa voice over, yani voice over artist.
Tangazo, tangazo, tangazo.
Ni siku ya Jumamosi hii Januari 14, 2023 pale viwanja vya Leaders Club, Dar es Salaam, kuanzia saa 2 kamili asubuhi. Washindi watakaokidhi vigezo watapata nafasi ya kuajiliwa rasmi Wasafi FM na Wasafi TV. Wasafi Presenter Search 2023. Hili ni tobo lako la kutimiza ndoto zako. E bwana, jiongeze, hili ndo tobo lako.
Haya, mmenielewa Babu Idi?
Ndio.
Sisi hatuko hapa kwa ajili ya watu kuachana. Mkiona mmeoana kwa heri na muachane kwa heri na sio kwa shari.
Na muachane kwa heri.
Umenielewa? Mpaka imefikia hatua ya Diva kuchoka.
Lakini hiyo talaka ni kitu kinachomchukiza sana Mwenyezi Mungu.
Kinamchukiza sana Mwenyezi Mungu.
Lakini ikitokea
Ila Diva kama mwanaume wake anampenda. Mume wake anampenda sana. Mpaka imefikia hatua ya kuzimia, ina maana anampenda sana mke wake.
Sema shekhe wangu uzimiaji wake utafikiri nani?
Kwa sababu akutegemea. Yaani Shehe alikuwa anatekenya.
Alikuwa anatekenya.
Hii gari inawaka.
Inawaka yani.
Ushanielewa? Sasa kamkuta na dada naye kashatekenyeka.
Kashatekenyeka.
Umeona? Diva akaona cha kufia.
Dada naye
Unaniaga. Labda vipigo au labda matusi, kejeli, hunipendi.
unaenda.
Na isitoshe kinachomuuma zaidi kwamba unajua sisi wanawake, Bwana Abdulrazak, mimi nataka sana urudi kwa Diva.
Nenda.
Mimi nataka mrudiane. Ila tunaomba utoe ushirikiano pale ambapo mwenzio anakuposti, anakupiga mabusu, toa ushirikiano. Asionekane mmoja tu ndo anapenda, wewe mwingine una mapenzi. Sasa kamtekenya mwenzi sasa hivi alishachoka.
Umetekenya sehemu ambayo imechoka.
Kumbe bwana mkubwa anampenda bibie.
Akazimia.
Akazimia.
Salamu alaikum Sheikh Abdul.
Akazimia bwana yule. Kazindukia hospitali wakati Diva anafanya kipindi huko.
Muziki pepo na da da da, yeye yupo hospitali.
Sasa kama mnapendana kweli kweli, vipigo vya nini? Sheikh Abdul ulituambia mwanamke apigwi mabao.
Alafu Sheikh wangu umemtekenya kipindi kibaya sana, kipindi cha mvua linashuka ile.
Sasa ngoja nikwambie. Sasa Diva licha ya mvua inashuka. Diva kaona sasa huyu naye ananiambia hivi. Ngoja basi na mimi mbona Rushaina katoka? Kwa sasa hivi watu wanafuata mpango wa Rushaina.
Mpango wa yeye.
Naye akatoka. Sheikh Abdul Razak imekuwaje?
Dida huwezi kumcheki Sheikh Abdul.
Nani sasa? Wote na Diva.
Hebu tuanze kwanza na Sheikh Abdul.
Nimtafute Sheikh Abdul.
Sheikh Abdul kwanza.
Shehe wetu, Sheikh Abdul, shemeji.
Sheikh wetu Sheikh Abdul.
Hii imekuwaje? Unajua kuna vitu vya kuachana. Hii yenu ya kukaa kutekenyana mimi sijaipenda.
Maana najua hata kama mmevurugana hivi, Sheikh wangu wateja wanakusubiri kule, itakuwa tatizo tena.
Kawaida tu. Hii ni kawaida, lakini mimi nataka ngoja nikwambie.
Ni kawaida ninasemea kama moyo wake unamuuma hivi.
Unajua nikwambie kitu kimoja, Babu Idi. Unajua wakati tuko Zanzibar, Sheikh Abdul Razak alipopiga ile simu kumuulizia mkewe, sisi wengine tulijiona kama yatima wa mapenzi.
Ana wewe ushakuwa yatima mbona muda mrefu. Wewe bwana wewe yatima wewe. Wewe mbona?
Alivyosema halo shemeji yangu Dida, najua mko na mke wangu hapo. Mimi niko naam, tuko naye hapa, Rebecca yuko hapa, tuko sambamba naye. Naomba jamani mnilindie mke wangu. Tukajiona mimi na Juma Lokole kama mayatima wa mahaba. Hatujaulizwa, hatujapigiwa simu, hatujaambiwa chochote. Nani anatupigia simu?
Nyinyi ni mayatima bwana. Nyinyi mtapigiwa na nani? Subiri, ni mtapigiwa na nani na uongozi.
Kutuambia jamani mmelala. Sheikh Abdul Razak, shemeji yangu wa ukweli.
Naam.
Unaendeleaje shemeji?
Mimi sijambo, nashukuru Mungu.
Bwana tunasikia ulizimia bwana.
Sasa kwa
Sasa mbona unacheka shemeji? Nimeona picha umezimia, nilijisikia vibaya, machozi yalinitoka kidogo. Sasa shemeji yangu mpaka inafikia hatua ya kuzimia, nazimia nini?
Nilikuwa naumwa.
Ulikuwa unaumwa? Sasa mbona unamtikisia kibiliti ndugu yetu jamani, shehe?
Unajua story haiko kama hivyo inavyotafsiriwa. Yaani story iko tofauti kabisa.
Nataka kupata story kutoka kwako Sheikh Abdul.
Ni maelezo marefu sana Dida, hatuwezi kuyaongea kwenye simu. Yaani maelezo yake ni marefu sana. Ila kwa kifupi tu story haiko hivyo.
Sasa kwa sababu tayari
Story haiko hivyo.
kwa sababu
Okay, mimi nitakugusia kwa ufupi sana.
ndio.
Huu mkasa umeanza jana.
Hello? Sheikh Abdul.
We haiwezekani.
Dida, weka simu vizuri tusikie mkasa.
Ngoja kwanza, nilikuwa naongeza sauti, sijui nimebinya wapi na mimi nitakosa mambo. Maana kiherehere hivi utafikiri na singo mpya. Mara aweka zima. Hello? Shabduli?
Bado kuna
Nakusikia.
Ehe, bahati mbaya nilibonyeza sehemu. Ehe, mkasa ulianzia jana.
Nasema huu mkasa umeanza jana. Mimi naumwa, kuna ugonjwa unanisumbua leo siku ya 4. Ni ugonjwa mkubwa sana Dida. Nikikwambia naumwa nini hapo sasa hivi unaweza ukashtuka.
Aisee, pole sana shemeji yangu, usiniambie naweza nikalia.
Sasa huo ugonjwa unahitaji mtu wangu wa ndani sana kuweza kuniangalia masaa 24.
Sawa sawa.
Sasa katika namna ya kuangaliwa kuna dawa lazima nipakwe muda wote, asubuhi, mchana, jioni, asubuhi, mchana, jioni.
Upakwe.
Huyu bidada sijui ni uoga, sijui anaona nini. Jana hakuja kuni treat mimi ninavyotakiwa kuwa treated. Akawa yuko chumba kingine almost siku nzima. Kile kitu mimi kikanikera, lakini sikumwambia. Imefika jioni around kama saa 12, ananiambia natoka na kwenda dukani. Mimi nikajiuliza, ina maana wewe kuanzia asubuhi, mchana, jioni mpaka sasa hivi hujanitengenezea dawa yangu. Nifika saa 12 jioni nataka kuondoka, nikamjibu sawa. Nilipomjibu sawa, message ya pili aliyonijibu ilikuwa ni mbaya sana Dida. Mimi nikasema sasa hivi mambo ya kupigishana makelele si vitu gani, sasa hivi siwezi. Sasa hivi pia tunaishi Msasani. Tumetoka kule Mbezi tuko Msasani. Msasani nikamwambia isiwe tabu. Mida unaona kwamba mimi najaribu kutengenezea mazingira, kwa sababu yeye alipojibu kwamba mimi namzuia asiende dukani. Kwa sababu alitegemea nimjibu message kwa urefu kwa sawa, na sababu ameniambia mume wangu naomba ruhusa niende dukani. Mimi nikamjibu sawa. Kwa ile sawa akatafsiri kama mimi labda sitaki aende dukani. Nikamtumia message moja ndefu sana, oh mimi si unanizuia, si nini. Mbona haya yote yamekuwaje? Basi yeye kawasha gari katoka. Mimi nikamtumia message ya bidada, kwa hali nilonayo na mimi natoka na kwenda hospitali kuangaliwa ili nijue suluhisho ni ya tatizo langu.
Wakati yeye katoka hapo ajui kwamba wewe dawa umepewa au hujapewa.
Yes. Na mimi natoka na kwenda kupata suluhu ya dawa ya zangu. Dida, ni ugonjwa mkubwa sana, ni tatizo kubwa sana, halafu la ndani.
Pole sana. Pole sana.
Basi kwa hiyo sasa kumwambia hivyo, akahisi ya kwamba kwenye akili yake mimi nakwenda kushughulikiwa ama kwenda kupakwa ama vitu gani na mtu mwingine. Kwa mimi nikatoka nikaenda hospitali. Wakati nakwenda hospitali nikapita sehemu kufanya baadhi ya miamala. Nimesimama kwenye sehemu ya miamala, natoa miamala, Dida, damu zikawa zinatoka kwenye hiyo sehemu huko, sababu sitaki kusimama. Kwa hiyo damu zikawa zinatoka. Wakati damu zinatoka ndo nikaanguka kupoteza fahamu.
Kwa hiyo sio umeanguka kwa sababu ya penzi.
Hata watu niliokuwa nao hapo waliona, wanafahamu haikuwa mambo ya mapenzi. Nikaanguka tena, nimeanguka maeneo ya Kinondoni, American Chips pale. Nikaanguka, jamaa pale wakanichukua tena pikipiki wa kawaida tu, watu wa kawaida pikipiki wakanichukua wakanipeleka TMJ hospitali. Nimekaa hospitali masaa 5 Dida. Nakuja kuosha simu yangu ndo naona hizo habari kwamba sio nimeanguka sababu ya mapenzi, sio vitu gani, mambo yamekuwa mengi, lakini story ni tofauti na hivyo ilivyo. Nimepatiwa matibabu yangu.
Na kusema kwamba wewe umemwambia mke wako kwamba mimi kuanzia leo nachukua kila kilicho changu naondoka, ilikuwaje hii? Kwa sababu mimi nilizungumza na Diva.
Nyinyi wanawake kwenye ugomvi mnakuwa mna maneno mengi sana. Kwa hiyo naamini kwenye kujitetea kwake, huyo hapa yupo, kwenye kujitetea kwake ndo kasema hizo kauli.
We kwanza ngoja kwanza kidogo.
Mimi sijafu.
Shemeji, umesema yuko wapi?
Huyo hapa, hebu njoo sogea.
Urarara.
Naita mashati. How are you?
Diva, kwa nini unamsingizia mwezio?
Diva, mambo
Poa, mzima.
mzima, kumbe mko wote.
Yeah, anaumwa, I'm here to take care.
Unaona sasa Dida? Kwa hiyo mimi sikusema kwamba
Mbona unamzuia? Mbona unamzuia? Alikuwa
ngoja
Acha kwanza.
anasema amhia anaumwa, nimekuja kwa ajili ya kumtekea.
nimalizie statement yangu.
Kwa nini umemzuia?
Ngoja nimalizie statement yangu. Alafu utampigia kwa simu yake utatuni. Kwa hiyo mimi sikusema kwamba nachukua vitu vyangu naondoka. That's a wrong statement. Nilichokisema kwenye maelezo yangu, ninachukua dawa zangu naondoka. Na kwenda kupata matibabu.
Unaweza ukampa Diva hapo mara moja tukazungumza naye.
Mpigie kwenye simu yake.
My phone is on charge. Niambie Dida, let's talk. Mkalmani sikishapiga tumeongea.
Hebu niambie Diva, mambo yanakuwaje hapo?
Mambo mengi tu. A lot of things going on. Yes. Mimi na wewe sasa.
Mmeelewana au hamjaelewana?
Ha, tumelala wote. Huyo hapa. Tuko chumbani by the way.
Ndio nakuuliza swali. Hii kitu ambayo inaendelea na jana tulizungumza, ukaamua kusema kwamba basi basi imekuwa basi, imekuwaje?
Sasa si ndo ndoa zilivyo?
Kwa hiyo tunataka kusema kwamba mmerudiana sasa, mko pamoja.
Kwani nani aliachana na nani Dida?
Tupo, hatupo.
Nani aliachana na nani?
Makubwa haya jamani.
Diva.
Abduli.
Diva. Diva.
Niambie hicho.
Inasemekana kwamba mume alizimia kwa ajili ya mapenzi yako.
Mimi nilizimia, nimeshakwambia nilizimia kwa sababu ya tatizo ninaloumwa.
Ugonjwa.
Ulizimia kweli kwa sababu unaumwa au mapenzi yamekushika?
Nishamjibu Dida, nishakwambia.
Mapenzi yamekushika. Amechukua yaani mapenzi yatamua. Hebu weka ile nyimbo
Diva.
Eh?
Sasa ngoja nikuulize kitu kimoja.
Tunaambiwa unapigwa. Vipi kuhusiana na kupigwa?
Wewe tushaongea tushamaliza, tuongee kilichopo.
Kupigwa vipi Diva? Kuhusu kupigwa vipi?
Kuhusu vipi?
Unasikia Dida? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema
Hapo sasa.
mwanamke ikibidi kupigwa.
Apigwe. Kitabu hicho wewe hapana.
Subiri sasa. Subiri, anapigwa na upande wa kanga, si ndio?
Hapana, hapana.
Sasa mbona unampiga makofi?
Sisha kutumia message, mimi nampigaje? Siwezi kuongea mbele za watu hapa. Usijitoe fahamu Dida, message yangu umeiona, mimi nampigaje nimekwambia.
Nimeelewa.
Dida is my sister. Dida anakuwa upande wangu, she's my sister. Hapendi kuona you being violent and abused, hapendi. Si ndio hivyo umesema unataka watu waishi kwa raha, kwa amani.
Ndio maana yake maneno kutukanana.
Yaani Abdul ana wivu. I can't even go out. Yaani nikitoka tu sijui ananihisi sijui mimi naenda wapi. I can't even go out. Yaani huwezi kuamini, I can't even go out. The only time nakuja hapo ni ofisini na kurudi nyumbani. Yaani nikitoka tu video calls, maneno.
Sasa si mume wako.
Wewe mwenyewe unajua mimi sina mambo mengi. Hata kama lakini mimi sina vitu hivyo, wewe unanijua Dida.
Kwa hiyo unamwambiaje hapo Abduli sasa hivi na Watanzania ambao wanasikiliza?
Apone kwanza, apone. Twende Zanzibar for like tulikuwa tumeplan kwenda Zanzibar, maybe we should go to Zanzibar.
Haya mambo zangu subiri kwanza. Nani Dida? Kilichotokea huko Qatar mmekisikia. Kuna mtu katoka dakika 2 tukafanyia vitu vya ajabu. Usipokuwa makini na wanawake ni mtihani. Ndio maana mimi nakuwa mkali. Ndio maana mimi kidogo ni mkali kwenye baadhi ya vitu. Dakika 5 ya mwanamke inaweza kazua mtihani mkubwa sana Dida. Dakika 5 tu.
Okay.
Na ndio maana mimi kwenye kulinda heshima ya ndoa yangu ama kulinda
Wasafi FM.
Shemeji, tutarudi. Okay, haya shemeji yangu, nimekuelewa na nimekusikia, na ndio maana nikasema kitu cha kugombana, kuwekeana mambo ya kejeli, kebei na hivi vitu kama hivyo, mpaka inakuja kuwa mitandaoni, tumekuja kusikia kwamba mmeachana, ni kitu ambacho kweli jana kulikuwa kuna vuguvugu kwenu ambalo lilitokea sio zuri.
Ishaisha, ishapita. Lakini haikuwa kama hivyo ilivyowekwa. Story haikuwa hivyo.
Okay, asante shemeji yangu.
Na mimi mbona useme asante?
Unanijua nilivyokuwa mgumu kuongea exclusive.
Sasa exclusive Diva, wewe ndio unapaswa kutuambia sisi, na mimi nataka na wewe umwambie maneno ya mume wako kwamba nini ambacho ukipendi, ili aweze kujua kwamba hata sisi wa Tanzania huku nje tunaviona.
Yaani nataka mfano kama naenda kwenye biashara niache tu niende, kwa sababu nakuwa nafuatilia biashara zangu. If I want to go shopping, I want to go shopping. If I want to go see my friends, I have to go see my friends. Mimi sio mtu wa hivyo, mwanamke wa wanaume at all. I just want the trust. What happened to Qatar, mimi unajua tunaishi wanawake tofauti. Kwa hiyo mwenyewe tumekaa Zanzibar, umeniona. Yeah, yani nataka mtu aniamini, asinipangie pangie vitu including yani vitu vingi, kwa sababu mimi kama mtu nimeolewa na kuheshimu, ndio ndo nasema kama ndio hivyo, kama nimeolewa na kuheshimu, na maana mimi nakuheshimu na mavazi yangu hayo ya jeans na kuheshimu, ni hivyo hivyo nywele zangu wigs na kuheshimu, that the respect is inside the heart.
Sasa si mume wako lazima, ni mume wako lazima akupangie. Kwa hiyo ambacho yeye hataki uvae jinzi, hataki uweke mawi.
Yani heshima iko ndani ya moyo. Jeans navaa, lakini hataki jeans zile za kuchanika chanika. Hizi suruali nyeusi zile leggings.
Sasa unamuonyesha nani? Ndio hicho bana.
Ehe, na nikivaa huwa anachukuaga shati lake najifunga kiunoni. Unajua ile style ya kufunga shati kiunoni ile? Ehe, huwa nakuwa sasa hivi navaa hivyo. Hizo nguo fupi hataki, haya, sizivai hizo nguo fupi. Lakini nataka time, mfano kama naenda kwa rafiki yangu niende kwa marafiki zangu kama zamani, wakina Duvani dina tunaenda, hata yeye anaweza kunidrop pale, tukimaliza dina anipitie. Yaani nataka, unajua marriage sio kufungana, yaani mpe mtu freedom na watu wake na marafiki zake. As long as anakupenda na kukuheshimu, atakupenda kweli na kukuheshimu hata akiwa nao marafiki zake. Sio kila mwanamke akitoka anafanya vitu tofauti. Hiyo naitaka hiyo, maneno maneno, ukali ukali pia sipendi. Yaani nataka tuishi kwa amani, kwa sababu mimi I'm very very understand, and I understand myself the way I am and I respect him the way he is, lakini kuwekeana vitu, kupangiana mavitu ambayo yani hiyo, kuna siku tena, kuna siku tulienda hadi sokoni, kamwambia tunaenda sokoni. Yani mimi nikionekana mapicha sokoni ofisini issue, kwa sababu unajua brand how we protect it Wasafi. Kwa hiyo nikamwambia sio kawaida kama mwanamke mwingine anavyoenda sokoni, mimi siwezi kwenda, siruhusiwi kwanza. Kwa sababu kuna siku itaandaliwa shughuli ya kwenda sokoni, tayari mimi nimeonekana onekana pale sokoni. Kwa kuna sehemu we can't go na kuna vitu we can't really do kwa sababu ya kulinda brand na kuprotect brand.
Sasa Diva, pamoja na yote hayo, wewe una misimamo yako, na wanasema kwamba mwanamke akiolewa misimamo anakuwa nayo mwanaume. Kwa hiyo vile ambavyo wewe unataka mwanaume hataki, kidogo hapo kwenye nyumba unafikiri kutakuwa kuna amani?
Ndio maana kuna kucompromise. Tukubaliane chini, hiki tunafanya hiki hiki. Kama unataka uenda na rafiki zako, anichukue mimi anishushe kwa marafiki zangu hapo, yeye azunguke. Mara mwisho tulikuwa na event na Shamira Mshangama, alinipeleka. Kuna ilikuwa na kikao na Zamari Mtetema, she's like a sister to me. Zamari nampenda sana. Unanipeleka niache, unanipitia. Yaani iwe hivyo kwamba nipeleke nipitie. Tunaenda sehemu niache nipitie. Yaani as long as utanipitia huko, lakini niache. Yaani ni mbaya sana kumkataza mtu kufanya vitu alivyokuwa anafanya. Yaani kucut the chain kati ya marafiki, ndugu, kucut the chain ile ni mbaya kwa sababu wale ni watu wangu.
Okay.
I hope you understand, eh?
Nakuelewa vizuri. Na imani bwana mkubwa atakuwa pia ameelewa.
Ehe, kwa hiyo mapenzi ya ndoa sio kufungana, usiende sijui wapi, usifanye hiki, usifanye. Hata kama aliyotokea Qatar, sasa watu wa Qatar sio wote kama wana tabia hizo, ushaelewa eh? Na kama yeye aamini anaona like mtaibiwa, twende wote basi. Mimi yani ni faraja tukienda saluni, yeye akae pale, mimi safisho zangu miguu, pedicure, manicure, I'm very okay with it. Wewe kaa, tukimaliza tuondoke. Kwa sababu mimi najipenda, unajua. Na kama nataka niende saluni, twende wote, kaa pale kwenye kiti Abdul, mimi natengeneza saluni, just stay. And that is better kuliko yani kumlimit mtu asitoke. Na kitu kingine, mimi nikitoka tu ofisini niko hapa nyumbani. Kama unaona vipi, twende wote ofisini.
Kuhusiana
Kama mbona huwa anakujaga?
na kupigana, labda kupiga au nini.
Yaani sipendi violence, nazichukia mtu ambaye yuko physical and emotional violence. I respect kuongea, kuambiana. Bana, unajua mwanamke unaweza usimpige kwa makofi, ukamwangalia jicho tu hivi kwamba ulichokifanya sijakipenda, akakuelewa. Unaweza usimtukane mwanamke ukamwangalia tu kwamba wewe umefanya nini, mwanamke akakuelewa. Na kupiga au kuongea maneno machafu sio kwamba eti ndio sababu mwanamke yeye kukuheshimu. Hapana, it doesn't work like that. Lazima watu wazima wakae waongee. Kupigana, kutoleana maneno ya kejeli, kudharauliana sio vitu vizuri. Na nafikiri kila siku kwenye kipindi changu huwa nasema tusivumilie hivyo vitu na tukatae any type of violence and abuse. Kwa wanawake lazima pia nao wasimame.
Na imani shemeji yangu atakuwa kasikia kila kitu.
Na mimi huku kidogo nitaendelea kumparazia parazia kwa juu ili apate kusikia kwamba mwanamke apigwi, mwanamke anapigwa. Mbona shemeji yangu namuona anakupigaga na hela?
Mwanamke anapigwa kwa hela, kanga. Yani mwanamke akikuudhi mpe hela. Nenda saluni, mwanamke fanya hivyo vitu.
Yeah.
Abduli anasema nani afanye vitu hivyo? Abduli, ndio hivyo vitu vinatakikana kufanyika
Kabisa. Lakini mbona Abduli mwenyewe kasema kashakuelezea anampigaje? Anampiga na hela.
Amenitumia message hapa ya kwamba uwaga anampigaje. Kwa hiyo ndio maana akasema kwamba anyways mimi sijui, mimi nachojua kwamba ngoja kupendana unafikiri hawapendani?
Wanapendana bwana.
Na ndio maana umeona wenyewe wanakuambia kwamba kuna vitu ambavyo vinaweza vikatokea watu wakapigana bila sababu za msingi. Umenielewa vizuri? Na watu wakawa bado wanatarajia kuwa pamoja na mwenzie. Umenielewa?
Ndio.
Kitu ambacho kipo ni kupigana katika maisha ya ndoa, Babu Idi. Hata wewe kumpiga mke wako, zungumza naye, ukiona kwamba ameshindwa, hapo chukua hatua nyingine. Umenielewa? Kutoleana maneno ya kashfa, kutoleana matusi sio kitu kizuri. Haya, leo hii Babu Idi, mimi nina marafiki zangu, hutaki niende kwa marafiki zangu, hii inakaaje?
Asa hiyo tena ni tatizo jingine kwa sababu
Hilo ni tatizo, kwa sababu nikisema mimi unizuie na wewe nikuzuie, tutaishi?
tuwezi kuishi kwa sababu kila mtu inabidi ajue mazoea ya mwenzake.
Na ndicho ambacho mimi nafikiri Diva anasema kwamba inabidi kila mmoja awe anafanya kile, yani wakati mnakutana, kwani mnakutaniega wapi? Wakati mnakutana si mnamwambia bwana mimi sipendi hiki, sipendi hiki, sipendi hiki. Lakini pale unapokutana naye Babu Idi, kwa sababu yeye anataka kuoa na huyu anataka kuolewa, hawaongeagi kwamba mimi sipendi uvae nguo fupi.
Kwa sababu Dida kitu kimoja, yani kwamba kimsingi tena atakuwa maisha ya upweke tena, huwezi kumkataza rafiki zake wakati wewe pengine ulimkuta na hao rafiki.
Na hao marafiki zake. Umenielewa vizuri? Mimi hapa nilikuwa na akati huyo mtu nilokuwaga naye, akati amenioa, amenikuta na kipenzi. Na kipenzi naruka ngoma. Ushanielewa? Akanipenda na kipenzi kile kile nilichokuwa nacho.
Na aliupenda mguu wako.
Alipenda huo mguu kachupa gongo, aliupenda. Umenielewa vizuri? Na akanisifia. Huu mguu wangu kachupa gongo kama sipoku nani fimbo ya pool.
Akakusifia. Na akakwambia umependeza.
Alipenda. Na akaniambia kipenzi kimekutoa barabara kabisa kama atangaza taarifa habari. Umenielewa vizuri?
Ndio.
Sasa nilivyoingia kwenye ndoa, akaniambia hivi, alinikuta.